Na wewe unashangaa nini? Amka umsaidie master wako.
Saidi, amka.
Oya we cheupe, if you punch me once, I punch you triple. So you better watch your back.
Bado usione umeshinda dogo. Bado niko na wewe papa tu papa. Nitahakikisha unatoweka kwenye ulimwengu wa dunia huu. Wewe ni mtu mbaya sana we dogo wewe. Wewe ni mtu mbaya, sikujua kama wewe ni katili na ni mtu ambaye ni hatari kiasi hiki wewe. Lazima nikuondoe. Nitafanya namna yoyote ile, lazima uondoke kwenye ulimwengu wa dunia. Sitaishi kwa amani kabisa.
Na mimi ndo nishaanzisha kampeni ya kunyonya watu kinyeshi hivi. Na lazima ninyonye kinyeshi mmoja baada ya mwingine. Hata mimi mwenyewe chemchem sitamani kukuona unaendelea kuishi kwenye ulimwengu wa dunia Shamu, kwa sababu ni dharau, haiwezekani. Dem mimi nimepambana naye, tumepata hela mabilioni ya fedha. Leo ananikataa mimi kwa ajili yako. Halafu eti unaungana naye mkono eti kufaiti na mwanaume mwenzako eti umuue kwa sababu ya dem mwenye pesa. Wewe unajua zile pesa mimi nimetumia akili gani hadi zinapatikana? Bro, you better watch your back. Je, shem mimi mwenyewe sitamani kukuona ukiendelea kuishi hapa.
Usinitishe, we mtoto mdogo tu na huwezi kupambana na watu wenye hela dogo. We tutakumaliza tu. Lazima tukuondoe. Ili genge si umeliweza? Ili genge wewe si umeliweza ili? Hao nao mabwabwa sana, watu wawili mnapigwa na mtu mmoja, mtoto mdogo kama huyu. Ngoja nikutafutie genge lingine dogo. Lazima tukuondoe na kutafutia genge la makatili zaidi ya hawa.
Sasa kwa nini hadi utafute genge? We mwenyewe si mwanaume unaweza kupambana? Kwani wewe wa kike?
Mimi sio wa kike wewe.
Sasa kama wa kiume sasa si uje ujaribu bahati? Unaweza ukaweza sometime. Njoo ujaribu bahati. Hii ni kuchokonoe mimi.
Wewe achana na mimi wewe.
Njoo ukalie kitu cha nchakali.
Achana na mimi wewe. Bado sijauchoka ugali na ubwabwa na pia na ubilionea wa demu wako Zalima. Bado nina ndoto za kuishi naye muda mrefu. Wewe unataka kunimaliza sasa hivi mapema? Achana na mimi wewe dogo kabisa wewe. Fala nini wewe? Na hauniwezi, hauniwezi hata kidogo.
Hebu basi nisubiri hapo kidogo tucheze.
Wewe ushindwe wewe.
Subiri, unaenda wapi?
Kausha dogo.
Huyo! Change time wewe. Kanga Rubeta na Omari. Oho, kumbe nyie bado mna hema. Niwamalizie, si ndio? Niwakanyage kanyage niwamalizie, si ndio?
Ondoka.
Niondoke niende wapi wewe? Siwezi kuondoka kirahisi hivi. Ndiyo nitaondoka, lakini lazima kwanza nataka ninye nipintule kinyesi kwenye jumba lenu hili. Ninye kila kona, yani kila sehemu, kila kona ya hili jengo nitaachia kinyesi, afu ndo nitaondoka. Ili mkimaliza kupata maumivu hayo ya kipoapoa kidogo, mkiamka mfanye usafi wa kusafisha nya. Sawa?
Nimekwisha. Nimekwisha kombo mimi. Nimekwisha kombo. This forest is not normal. Huu msitu sio wa kawaida kabisa. Mbona kila nikijaribu kuescape najikuta nimerudi hapa hapa yani. Kila nikijaribu kutoroka najikuta nimerudi hapa hapa yani. Oh my God. Oh my God. Hui. Hii. Hii. Hey, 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 hey. Hey. Alafu ujue hao wachawi wanataka kukatisha ndoto zangu, kwa sababu hata kuula sijaula vizuri, hata kulala mle sijalala vizuri. Ndio kwanza day one washaanza kunitoa mle kwenye jumba la kifahari, wananileta kwenye kichaka. Wachawi! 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 Hadi sauti yangu sasa inapotea, maskini ya Rabbi. Ah!
We baba, kweli hii kazi baba unaiweza, maana sio kwa rundo hilo. Yaani kama unakunya saruji. Mke wangu, si nilikwambia mie toka tuko kule Kilingeni kwamba mie mwenzako haya ndo mambo yangu haya. Hupenda kweli kweli mitofyole. Mitofyole ya namna hii mie ndo naipenda hii kazi, mie nimeifurahia. Ndio maana nikakwambia andaa mbalazi, zitie nazi, tia na makaranga ya kutosha, pika na ugali wa dona tena mbichi mbichi ili nkila mvimbilwe. Na kweli ulifanya kweli mke wangu, nimevimbilwa hapa bado naiona hamu. Wanakuja. Ndio wanakuja kufanya usafi. Tuondoke, tushaharibu. Ngoja. Tuondoke wewe. Ngoja nipige na ino. Hapa sasa naondoka kiroho safi.
Mbona nasikia harufu ya nya humu ndani? Jamani. Hiyo si nya kabisa hiyo jamani. Kuna nuka uvundo gani usiokuwa wa kawaida humu ndani? Hii apartment leo wameamua kutukomesha. Alafu si wamesema kwamba hii apartment hiki chumba ndo amepanga huyo bilionea. Bilionea jamani ndo kunuke kinyesi namna hii. Ko mame Laila we. Laila we. Pu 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 kabisa. Toba Maulana. Hivi humu anakabilionea au linakaa fungo? Maana hii fuko kabisa jamani, hili si fuko hili jamani. Sio kwa kinyesi hiki. Hiki kinyesi jamani, mtu mwenye ubilionia wake anaweza akafanya uchafu wa namna hii jamani, na maana choo hajakiona. Self container. Ah, huku kukomoana. Mimi siwezi kufanya usafi. Siwezi kwa kweli, hata kama nalipwa. Ngoja niende nikamwambie kwanza yule kiongozi manager, nimwambie kwa nini mnatufanyia hivi lakini mnatukomoa? Au kwa sababu ya hizi 5,000 mnaona sisi tunafaidi sana? 5,000 jamani ndo nifanye usafi wa kinyesi namna hii? Bilionea mzima na akili zake timamu anaumbika kinyesi namna hii chumbani. Ah, mimi siwezi kufanya ujinga wa namna hii. Acha niende nikamwambie kwanza huyu meneja, nije nimuonyeshe hii hali, halafu ndo atanieleza nifanye usafi kwa 5,000 au ataniongeza fedha. Siwezi kuzoa kinyesi namna hii kwa 5,000 mimi. Huo ujinga sifanyi. Hivi. Hapana kwa kweli, I can't. Siwezi kabisa kwa kweli. Acha nimuite manager kwanza.
Mpenzi wangu Zalima, bado tuna kazi nzito sana, na tukileta uzembe kidogo kwenye hili tutakuwa tumevamia msitu wa vibwengo moja kwa moja. Yaani tutakuwa tumeyavagaa moja kwa moja. Itabidi tufanye hima tuhakikishe huyu kijana anapotea. Kijana ana uwezo usio kwa kawaida. Kijana katwanga watu wawili live bila chenga. Yaani kawagongonda kama vile watoto wadogo. Aisee, mimi siamini kama yule ni Shemtoi kweli. Lazima kuna kitu chake. Kama ni Shemtoi kweli, basi ndani kwenye mwili wake kuna kitu. Sio kawaida.
Sasa mbona unanichanganya lakini Sam, unanivuruga ujue mwenzio, kwa sababu ulinipa taarifa kwamba huyo Shemtoi wamemkamata, wakamweka kizingitini, sijui nani huyo Apollo, sijui Kobelo Master kamkamata Shemtoi, imebaki kwenda kummaliza tu. Sasa hivi tena unaniambia oh, sijui wamepigwa watu wawili live bila chenga. Wanapigwaje? Yaani kivipi? Yaani mimi sijaelewa. Huyo Shemtoi ni Shemtoi gani? Shemtoi huyu huyu nemjua mimi, Togwa Mpeho niliyekuwa namfokea namtia makofi, au Shemtoi mpya? Maana Shemtoi nemjua mimi hajawahi kupigana na mtu, hana uwezo wa kupigana na mtu hata mmoja.
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwa kweli mpenzi wangu. By the way, ni kweli niliwakuta pale wamemdhibiti, wamempiga, wamemlaza kwenye meza juu. Nikahisi ndio kwisha yake habari yule kijana. Kumbe alikuwa anawachoresha tu bwana. Baada ya kuambia bwana sasa nawaingizia pesa zenu, kabla sijaingiza dogo kaamka. Anasema oh, na mimi huo mgao nipo nataka kugaiwa pesa. Kivipi? Nawaambia jamani mimi siwezi kuingiza hizo pesa. Dogo ana kiburi bado, dogo anavimba, dogo anaongea anavyotaka hapa kilingeni. Malizane naye hapo uweni kabisa nimuone live bila chenga, mimi ndo nitaingiza hizo pesa. Wakaamka piga piga piga. La kwanza lile lile lishikaji sijui linaitwa Saidi Kijicho limepigwa chini. Piga piga tena, piga piga. Yule tena wa pili tayari kashapigwa Apollo. Ah. Wamepigwa watu wawili dabo wote chali. Pale pale live nashuhudia. Hadi nashangaa, hivi huu ni Shemtoi au ni mzimu wa Shemtoi?
Nachoka mimi jamani. Sasa tunafanyeje baba?
Oho. Oho, anakuja huku huku nyumbani. Kamua aje huku huku nyumbani Shemtoi, anataka kunimaliza. Mlango umefunga?
Nilifunga.
Angalau. We nani?
Kung Fu Master hapa.
Umeona ndio yeye kaja nyumbani.
Oi, Shamcheupe fungua mlango.
Eti nifungue mlango. Nifungue mlango kwani mimi sikujui wewe mbondaji?
Open the door.
Wewe mimi siwezi kufungua mlango kirahisi hivyo.
Oya, fungua mlango ujue.
Sasa wewe nifungue mlango au unataka nini humu ndani? Kuna chako humu ndani wewe?
Nakutaka mshikaji wangu.
Unamtaka nani?
Nakutaka wewe. Baba, mfungulie tumpe hela kidogo, labda njaa tu inamsumbua huyo.
Wewe, hamna njaa hapo. Huyo sio mtu mzuri hata kidogo huyo. Yaani kwa ngumi zile nilizoziona amewagongonda wale washikaji, sitamani hata kuonana naye tena huyu jamaa. Yaani huyu jamaa sio rafiki kabisa. Huyu hafai, sio wa kufungulia mlango.
Huyu ni wa kutafutia maninja wengine makatili kumtumia ili wamuue wammalize kabisa.
Oya, fungua, namtaka demu wangu.
Umesikia sasa?
Anasemaje?
Eti anakutaka yani.
Namtaka Uzalima.